Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika katika michezo ya raundi ya kwanza kabla ya kuelekea ile hatua ya makundi, ambapo tunakwenda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club sambamba na Simba Sports Club katika michezo ya raundi ya kwanza. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, bonyeza like katika video hii. Kama wewe ni mshabiki wa Yanga, bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki wa klabu gani? Tuambie hapo eneo la comment ili tuweze kuifahamu timu yetu, timu yako. Fahamu kuelekea katika raundi ya kwanza, hii ndiyo ratiba kamili. Klabu ya soka ya Yanga Sports Club tumeweza kuishuhudia ikicheza michezo ya awali miwili, ambapo Yanga walicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Asas kutokea katika nchi ya Djibouti, na Yanga Sports Club mchezo huo wa kwanza waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli yaliyofungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina Stephane Aziz Ki sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Musonda. Lakini mchezo wa marejeano Yanga Sports Club waliweza kushinda bao 5-1 dhidi ya Asas Football Club kutokea kule katika nchi ya Djibouti, na Yanga magoli yake yalifungwa na Max Nzengeli Mpia mawili, Hafizi Konikoni, Pacome Zouzoua na Clement Mzize. Kwa hiyo Yanga wakaweza kutinga hatua ya raundi ya kwanza michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024 kwa jumla ya idadi ya magoli 7-1 dhidi ya Asas kutokea katika nchi ya Djibouti. Kwa upande mwingine, mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya raundi ya kwanza, watu wengi wanajiuliza Yanga atakwenda kukutana na nani katika michezo ya raundi ya kwanza? Basi fahamu Yanga Sports Club mchezo ya raundi ya kwanza atakwenda kukutana na El Merreikh kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo tunashuhudia El Merreikh waliweza kucheza michezo yao miwili na mchezo wa kwanza waliweza kushinda bao, waliweza kutoa sare ya goli 1-1 wakiwa ugenini, lakini walivyorejea katika uwanja wao nyumbani waliweza kutoa sare ya goli 0-0. Kwa hiyo El Merreikh moja kwa moja wakaweza kuqualify hatua ya raundi ya kwanza. Kwa hiyo Yanga atakwenda kukutana na klabu ya soka ya El Merreikh kutokea katika nchi ya Sudani. Na ikumbukwe katika ligi ya mabingwa barani Afrika iliyomalizika, klabu ya soka ya Yanga ilitolewa na Al Hilal Omdurman ya Sudani. Kwa hiyo ni muda wa Yanga kwenda kulipa kisasi kwa Wasudani kuweza kuwaondosha katika hatua hii ya raundi ya kwanza ili waweze kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba ambayo ilipata upendeleo kutoka CAF kwa sababu Simba hawakuweza kucheza michezo ya awali, basi kwa upande wa Simba wao moja kwa moja watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, kwa sababu Power Dynamos katika michezo yake miwili dhidi ya African Stars kutokea Namibia, basi Power Dynamos ya nchini Zambia wameweza kutoa aggregate ya bao 2-2. Kwa hiyo kwa sababu mchezo wa kwanza yeye Power Dynamos akiwa ugenini alifungwa bao 2-1, kwa hiyo yeye ameweza kufuzu kwa goli la ugenini ndilo ambalo limeweza kumpitisha rasmi kwenda kukutana na Simba katika hatua ya raundi ya kwanza michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo michuano hii tunaona inatarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi Septemba mwishoni, Simba dhidi ya Power Dynamos, ambapo Simba ataanzia ugenini sambamba na Yanga atakwenda kukutana na El Merreikh ya Sudani. Ikumbukwe El Merreikh wao wameifanya nchi ya Rwanda, ndipo ambapo wametafuta kiwanja ambacho watakwenda kucheza na Yanga. Kwa hiyo Yanga naye pia ataanzia ugenini dhidi ya El Merreikh. Nenda eneo la comment kwa upande wako, kati ya Simba na Yanga, je, ni klabu gani ambayo unaiona inaweza kutinga hatua Ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika? Drop eneo la comment kadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye. Chuo cha Faraja Health Training Institute kinachochambuliwa na NACTE kwa usajili namba REG/HAS/167 kilichopo Himo njia panda wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro kinakutangazia kujiunga na kozi ya Clinical Medicine kwa mwaka 2023 kwa ngazi ya cheti na diploma. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa madaraja D kwa masomo ya Physics, Chemistry, Biology na English. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na ada inalipwa kwa awamu 4. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715884036 ama piga simu namba 0676486094, na unaweza pia kutupata kupitia WhatsApp namba 0762303379.